Gari letu la kilimo juma hili linatia nanga katika soko la Korogocho hapa Nairobi na kujionea jinsi kundi la vijana walivyokuja pamoja na kuanzisha zoezi la kuongeza tunda la parachichi thamani, lakini pia kutengeneza mafuta kupikia na kujipaka. Njoo tujifunze.
Parachichi ama kwa jina lililozoelewa na wengi avocado ni tunda lenye faida tele kwa mili yetu. Mbali na kulila tunda hili likiwa nzima, unaweza kugeuza tunda hili dhamana na kujipatia mafuta safi ya kutumia. Hivi ndivyo kikundi hiki cha Korogocho Food Waste Champions hutengeza mafuta yao.
Hapa nafanya value addition. Nafanya value addition ya avocado. Tunachukuanga zile avocado zime overripe. Si zenye zimeharibika, zenye watu kwa soko wanasema zimeiva sana. Hizo ndo si tunachukua, tunatengeneza mafuta. So tunakujanga, tunakausha hizi avocado zetu kwa siku 5, 5 days. After 5 days kuna process tunatumia, tunakujanga tunapata mafuta yetu iko ready, then tuna sieve. For now tunaweza sema tunatumia mkono. Hatuna mashini, tunaifanya tu manual. Hivyo ndo tunapata mafuta yetu.
Kwa sababu mafuta haya hutumiwa pia kwa kupika, si kujipaka tu, usafi ni muhimu sana. Zingatia usafi wa vyombo unavyotumia na wewe mwenyewe. Avocado pia kabla ya kuikata, ioshe vizuri.
Tukishaosha tunakujanga tunatafuta surface iko flat. Then tunatoanisha vizuri na ikue imeiva vizuri. Then tunatoanisha tunatandaza kwa hiyo flat surface. Tukishatandaza tunakujanga tunafunika na kaneti juu ya vumbi, vitu kama hizo. So tukishafunika tunakaanga tukipendua after 5 hours. Unapendua ile mixture iko chini na kuja juu. Tunapendua hivyo kwa siku 5. Then hata ikifika siku ya 5 utakuwa unaona mafuta huku side imeanza kujiform.
Baada ya parachichi zako ulizozitandaza kukauka vizuri, hizo hugeuza rangi na kuwa nyeusi, hivyo kumaanisha imeanza kutoa mafuta. Halafu chukua kitambaa safi cheupe na utie ile avocado uliokauka ndani.
Hapo ndo tunachukuanga kitambaa. Tunatoka karibu hapa na soko ikoch. Tunaenda huko kwa mtumba tunatafuta kakitambaa ka cotton. Ka cotton material kale kasafi ka white, kakuwe ni white. So hapo kwa kitambaa tunachukuanga hiyo mixture yetu tunaekelea hapo. Then tunashikania, na tuko group, tunashikania, tunasaidiana, tunaifinya. Inatoka hivyo.
Masalio ya avocado baada ya kutoa mafuta hayatupwi, ikibainisha manufaa ya tunda hili.
Hii waste inabakianga tukishafinya hatutupangi. Tunachanganyanga na hizi chakula za kuku kama growers, chick mash, tunachanganya hivi. Then tunapea kuku, inaongeza vitamins kwa kuku.
Mafuta haya ya avocado mbali na kupikiwa yanalainisha ngozi na kuzifanya nywele kuwa laini. Pia, iwapo una unga nyweleni, ukitumia mafuta haya yatazuia kuwa na unga na vidonda kichwani. Hivyo ndivyo kikundi hiki kinasimulia.
Benefits tumepata ni mingi cause hapo mbeleni tulikuwa tunanunua salad, kwa sasa hatununui. Haya, ya pili, vile tuseme kama mfano tunauza kachupa kadogo, kwa mfano tunauza 200 200. Vile tumeuza as watu wa avocado, tunakujanga tunacheza table banking. Tunakutananga, kuna day tunakutana, tunaekelea hiyo do kwa meza, tunacheza table banking, inatuzalishia tena bado. Hii mafuta unaweza pikia. As long as umetumia hygiene, unaweza pika nayo kama salad. Kama sasa tunajua salad iko na bei kali. Kwa hivyo tunapunguza ile gharama. As a group hatununui salad. Tunatumia hiyo, tunazingatia usafi. Tunatumia kama salad, then inatumika kama ya kupaka nywele. Kwanza watu wenye wako na dreadlocks inafanya vizuri sana juu inakausha ile nywele. Na inakaa hiyo nywele ukipaka asubuhi itashine mpaka jioni. Inasaidia hivyo.
Ili upate mafuta kiasi cha lita 1, itakulazimu utumie avocado takriban 30 ikilingana na ukubwa ama udogo wa avocado utakazopata. Hilo si changamoto pekee.
Challenges ya kwanza, hii kitu tunaifanya na mkono. So ile kutengeneza ile mafuta mingi inakuwa ni challenge. Tunatumia ile a lot of time, energy pia, juu lazima ufinye ile kitambaa ndio ile mafuta uweze kuipata. But tukaweza tukuwe na kitu kama mashini, tunaweza kuwa tunafinya mafuta yetu inatoka safi na inatoka mob.
Lakini hilo haliwatatizi sana ikilinganishwa na yale mengi mazuri wanayojivunia kwa sababu ya kuongeza dhamana. Imegeuza kikundi hiki cha vijana na kuwa watu wa maana na kujimudu maishani.
Before tuanze hii kazi ya food waste, ya kumanage waste, wengine tulikuwa idle. Wengine tulikuwa tunakaa kwa milango, wengine walikuwa wanavuta bangi huku chini. So hii kitu imekuja kusaidia sana. Juu kama sisi saa tumekwambia tununui mafuta, so imetukatia cost. Tunacheza zile merry go round, tunacheza hizo table banking, na before ulikuwa unapata una kitu per day. Haya, pia imemake watu wamekuwa busy, mind zao zimekuwa busy. So kukuwa na ile idle mind ya kufanya vitu mbaya mbaya huko, hiyo nikaa imeondoka kwa hii kikundi yetu.
Si vigumu kutengeza mafuta haya, hata wewe pia unaweza jaribu. Haba na haba hujaza kibaba.
Ninavyopenda parachichi nilitamani nilile tunda hili, lakini nikakumbuka kwamba lina manufaa sana. Vijana hawa wanajipatia kipato na pia mafuta kwa manufaa yao binafsi. Nikiondoka kwa tunda la parachichi, tunazamia tunda ambalo limepata umaarufu sana, tunda la dragon fruit. Njoo tujifunze linavyokuzwa.
Ukiliona laninginia utadhani ni rahisi kulivuna. Tunda hili la dragon hukuzwa kutoka kwa cactus, haswa maeneo kame. Nalo baada ya kukomaa huwa kubwa na la rangi nyekundu. Sylvester ni mmoja wa vijana anayefurahia kilimo hiki cha dragon fruit. Naye alitueleza sababu za kujitosa katika kilimo.
Kilimo kulingana na wale client tumekuwa nao customer, unaenda unapata mtu ako na pesa mingi, like ako na biashara mingi sana, but background unapata anafanya ukulima. Ukienda kwa shamba yake unapata huyo mtu at the end of the week hakosangi pesa yake mzuri. So nikapatana na Mr. Johnston, akaanza kunifunza mambo na ukulima na dragon fruit, and I saw it like an opportunity, so I took it.
Tunda hili huwa na kimo kikubwa ikitegemea unavyolitunza. Nalo lina uwezo wa kuzaa matunda mengi kwa miaka mingi. Japokuwa ni tunda geni huku kwetu, limeweza kupata umaarufu sana kwa uzuri wake.
Dragon fruit like ni kitu new kwa market. Market yake inafanya vizuri, like fruits, ukiuza product zako zinaenda vizuri. Haina magonjwa mingi, haihitaji hiyo kazi mingi, like even in semi-arid places unaweza lima. So ni a fruit of choice.
Siku hizi, ajira zimekuwa nadra sana kupata. Watu wanaofunzwa wanaongezeka kila kuchwao, hivyo kufanya kazi za kuajiriwa kuwa kidogo, kwani nyingi wazo tayari zina watu. Lakini kazi za mkono ama kujiajiri mwenyewe haziishi hata watu wawe wengi kiasi gani.
Kuna graduate wengi sana wako nje hawana kazi, like but ukaanzia hata na plot kidogo unalima, hata kama ni unaanza na anything and you still go somewhere. Na mtu asiangalie uchafu, mtu angalie kenye anapata pesa.
Tunda hili ni tamu sana, haswa kama utapata lile lililokomaa vizuri. Hata rangi yake itakuvutia. Lakini ili ufanikiwe katika kilimo, lazima ufanye kazi kwa ukaribu na watafiti.
Kazi yangu kwa kijumla ni kufundisha wakulima, kuwatembelea, kueleza, kuwasaidia waweze. Kama ambavyo unajua wakulima wengi, yes, wako na pesa, lakini maarifa hawana. Ukienda kwa shamba, kwa mfano kwa mkulima kama huyu analima dragon fruit, ama kwa mkulima mwingine analima nyanya, mwingine analima mahindi, utapata yes kweli analima, lakini hawezi kuambia huu mmea tangu pale chini aupatie nini, Achunge nini ili apate mazao ya kufana. Kwa hivyo ni kazi yetu kuwasaidia ama ni kazi yangu kumsaidia ili tunapata mazao ambao yanatosha na ambao mazao ni yako na ile kiwango cha juu zaidi.
Hivi majuzi, wakulima wengi wameanza kuzingatia kilimo biashara na kutoka katika kilimo cha tumbo tu. Kilimo biashara ni chenye faida maradufu, haswa kama utazingatia pia kuongeza dhamana bidhaa zako.
Kilimo biashara inalipa, kwanza niseme hivyo, sababu nimeona wengi ikilipa wengi. Jambo ambalo ningetaka kushauri wakulima ni, je, wakati unataka kulima kitu fulani, uko na ufahamu, uko na ile utaalamu wake, uko na mtu ama mtaalamu ambaye atakuweza kusaidia kwa ile harakati. Pia soko ni kitu ya muhimu sana. Utapata kwa wakati mwingine kuna mimea ambayo kwa mfano kuna mvua haiendi sana, na utapata kwamba kuna wakati mwingine ukipanda kitu fulani wakati wa jua haiendi sana. Utapata wakati wa jua kuna mmea ambao matunda yake ama mazao yake ukipanda itaweza kuenda haraka sana, lakini wakati wa msimu mwingine haitaenda. Hivyo ni vizuri mkulima ajiulize, ni kitu gani nataka kupanda? Je, nikipanda soko yangu nimeiangaliaje? Niko na maarifa ya kutosha? Sababu kama ambavyo pia Biblia inatuambia, watu wangu hupotea sababu ya kukosa maarifa. Hivyo ni shauri langu kwa kila mkulima, unapoingilia kwa ukulima wote, angalia kwanza, je, uko hayo maarifa ya ukulima, ya soko, na pia mchanga yako umeangalia vizuri. Ukifuatilia mambo yote, kwa uhakika lazima ukulima itakulipa.
Kero la wadudu na magonjwa huwa rahisi kulitatua iwapo mkulima atafuata masharti ya kilimo na kushirikiana kwa ukaribu na watafiti na wataalam wa kilimo.
Changamoto ni mingi hata zaidi ya hizo, lakini ikifika ni wakati wa wadudu na magonjwa, kama ambavyo nimesema, niko na uwezo, nimeenda shule, nimesoma hao magonjwa yote, nafika pale kwa mkulima namsaidia, namwambia hiyo ni ugonjwa fulani, namhakikishia, namshauri unaweza tumia dawa fulani, dawa fulani ambayo inazuia ama ambayo itatibu kulingana na hali ambavyo iko. Nikija ni hao wadudu haribifu, sababu pia kuna wadudu ambao wako na manufaa kwa shamba, na mshauri utapiga hii dawa fulani ambayo itaweza kukabiliana na ule mdudu na kwa wakati ufaao na kwa muda fulani.
Licha ya kero la wadudu na magonjwa, bado manufaa ya kilimo haswa hiki cha matunda ni mengi.
Ukulima ni kama biashara zingine zozote zile, kwa sababu kama ujuavyo ukulima haikuwa na ile kitu ambayo tunaita tax ama ule haikuwa inatozwa ushuru. Na pia ukulima nasema ni kwa mfano katika nchi yetu, naweza sema ukulima ni uti wa mgongo wa ekonomi ya nchi yetu. Na hivyo naweza sema ukulima iko na manufaa mengi. Ikija ni kupata pesa, utapata pesa sababu ukiuza yale mazao yako utapata hela, na pia kulisha jamii. Na ni shauri yangu tuingilie ukulima sababu inalipa.
Mwito wake Alex kwa wakulima na wale wote wanaosita kuanza kazi hii ya kilimo ni wakumbatie kilimo na wasiogope kuchafuka wala kuchoka.
Ni ukweli pia utachoka, lakini mwishowe tunasema hakuna jambo ambalo nzuri lijileta. Lazima tuchoke, tukubali kuchafuka, lakini mwishowe tukule vizuri. Kama ambavyo wanasema wahenga, mchumia juani hulia kivulini.
Kilichonifurahisha ni kwamba hakuna kitupwacho kutoka kwa hili tunda. Tunda lenyewe utalila likufae mwili, nalo ganda lake utajipaka usoni lilainishe ngozi. Ulimbwende wa hali ya juu. Sijui nawe mtazamaji umejifunza nini? Nipunge unyunyu kidogo, nikirejea tutaelekea Kitengela tukajifunze kuhusu ukuzi wa pilipili.